Katibu Mkuu wa chama cha NLD Mheshimiwa Hassan Doyo leo tarehe 5 Novemba mwaka 2024 amezungumza na waandishi wa habari jijini Tanga. Amesema kuwa chama cha NLD kipo tayari kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika Novemba tarehe 27 mwaka 2024. Mheshimiwa Doyo alisisitiza kuwa chama cha NLD kimefanya tathmini ya kina kabla ya kushiriki katika uchaguzi huu na kimejiridhisha kuwa kitafanya vyema katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Aidha, Mheshimiwa Doyo alieleza kuwa chama hicho kimesimamisha wagombea zaidi ya 600 katika maeneo mbalimbali ya nchi ambapo idadi ya wagombea jumla ni 700 ikijumuisha wagombea wa nafasi mbalimbali za ujumbe. Mheshimiwa Doyo ameipongeza TAMISEMI kwa usimamizi bora wa zoezi la uandikishaji na urejeshaji wa fomu, ikibainisha kuwa mwaka huu zoezi limeenda vizuri ikilinganishwa na mwaka 2020. Pia Doyo amesisitiza umuhimu wa utekelezaji wa 4R za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha demokrasia, huku alisisitiza kuwa ameziona 4R za Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa vitendo katika maandalizi ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Chama cha NLD kina matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, huku kikitarajia kupata ushindi katika baadhi ya maeneo katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Nikukumbushe tu ili uendelee kwa mtu wa kwanza, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu.